Shalom, shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema rafiki yangu kokote kule uliko na unakonisikiliza. Leo tunataka tujifunze njia kuu nne unazoweza kumkaribia Yesu zaidi. Unahitaji kumkaribia Yesu rafiki yangu. Umechoka kuishi maisha ambayo yako nje ya Yesu. Maana kuna wimbo unasema, nataka nimuone Yesu aliyenirehemia. Sasa inawezekana una kiu, una njaa, unahitaji umkaribie Yesu zaidi. Sasa Yesu ni Mungu ambaye alikuja ulimwenguni kuukomboa ulimwengu. Na Yesu baada ya kuondoka ameacha Roho Mtakatifu ambaye yuko tayari kuwa na ushirika na sisi. Sasa ni wengi sana tumembeba Roho, lakini hatumkaribii Roho na hatusaidii Roho Mtakatifu. Sasa Yesu ni Roho na Yesu anapitia Roho wake Mtakatifu, na tukiwa na roho yake, maneno yake, ina maana anakuwa ndani yake na sisi tunakuwa ndani yake. Sasa nataka nikufundishe unawezaje umkaribie Yesu zaidi. Cha kwanza, soma kumhusu yeye katika maandiko. Soma kumhusu yeye, hususan soma kitabu cha Agano Jipya. Kwenye kitabu cha Agano Jipya, hususan kwenye kitabu kinachoitwa Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Vile ni vitabu ambavyo vimemzungumzia yeye akisema. Lakini pia ukiendelea kwenye vitabu vile pia vinavyofuata vya mitume na vyenyewe pia vimemzungumzia. Lakini hivyo vitabu vinne ni vitabu ambavyo yeye mwenyewe alikuwa akizungumza na akitamka na akisema katika maneno yake mwenyewe. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kuangalia ni kumwabudu yeye. Jitahidi uanze kumwabudu yeye. Hakuna mtu mwingine duniani na mbinguni anatakiwa aabudiwe zaidi ya Bwana Yesu. Sasa unachotakiwa, anza kumwabudu, anza kumsifu. Ibada ni kwenda kanisani, ibada ni kusikiliza mafundisho, ibada ni kuwa tayari kuwa na muda naye kupitia mafundisho unayoyapata kutoka kwa watumishi au kutoka kanisani. Lakini kitu cha tatu, wahudumie wengine. Kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38 anakuambia alizunguka huku na huku akitenda mema. Kwa hiyo lazima ujue Yesu aliponya wagonjwa, alifufua wafu, alitakasa wenye ukoma, lakini pia alifungua watu mbalimbali wenye shida. Sasa na wewe jitahidi kwenye system ya maisha yako, anza kuwahudumia, anza kuwa ni msaada kwa wengine, anza kutatua matatizo ya watu wengine. Ndio maana Yesu akasema ili uwe kiongozi lazima uwe tayari kuwa mtumishi wa watu wengine. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kufanya ili uweze kumfuata Yesu na kumkaribia Yesu ni kufuata mafundisho yake. Mafundisho yake ni njia mojawapo ya kujua kila ambacho anakihitaji ukifanye, na unapokifanya jua unakifanya ili upate matokeo. Yohana 14:15 anakuambia mkinipenda mtazishika amri zangu. Na amri kuu za Yesu Kristo ni kuu mbili tu: kumpenda Mungu kwa moyo, akili, fahamu na nguvu zako zote, na kuwapenda majirani kama nafsi yako. Ndio maana Yesu akasemaje kwamba mkipendana ninyi kwa ninyi, ina maana moja kwa moja watasema hawa ni wanafunzi wa Yesu. Sasa leo nashangaa watumishi na watumishi wanapigana vita, kanisa na kanisa linapigana vita, muumini na muumini anapigana vita, na watu wanaopigana vita ni wale wanaojifanya wanamjua Yesu hata kuliko wale wasiomjua Yesu. Sasa tukifika hiyo level, ina maana hatuna upendo. Kama hatuna upendo, ina maana Yesu hayupo ndani yetu tena. Kama Yesu hayupo ndani yetu, ina maana hayupo karibu na sisi. Kama hayupo karibu na sisi, ni nani aliye karibu na sisi? Ni Shetani. Kusoma Yohana 10:10 inakwambia Shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa maisha yako anza kuyatune kuwa na upendo, kumkaribia Yesu zaidi na kutenda matendo yanayompendeza Mungu. Naitwa Apostle. I love you. God bless you in Jesus' name. Amen. Shalom.